الحمد لله على الإسلام دين العلا والعز والسلام. الحمد لله على الإسلام دين العلا والعز والسلام. ثم الصلاة والسلام أبدا تشمل خير خلقه محمدا.
ثم الصلاة والسلام أبدا تشمل خير خلقه محمدا.
الحمد لله.
إن الحمد لله
الحمد لله على الإسلام دين العلا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si lengine isipokuwa ni kufuata yale maamrisho yake. Na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku zote ni tariq, ni njia inayompeleka mtu mpaka peponi. Zile tabia na nyenendo alizokuwa akizifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja kwa moja mpaka peponi ikiwa ni mtu wa kuzifanya. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yaliyopokewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu asema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam ya kuwa nimetumilizwa kutimiza tabia nzuri, yani ule utume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, it's all about husnul khulq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimzungumzia wewe wazungumzia tabia nzuri tu, mwanzo mpaka mwisho. Hakuna hata ila moja unayoweza kuipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyekuja kutimiza. Kabla yake yeye tabia zilikuweko kwa wale watu wema, kama tutakavyoona mbele. Kabla ya mtume tabia zilikuwa ziko, lakini kwa mtume ilikuwa ndio final. Huku nyuma mote huku ni round 1 au ni ligi, ni quarter final, ni semi final, lakini mtume ndio final mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Sasa zile tabia zote, hakuna tabia nzuri yoyote binadamu atakayoweza kuifanya duniani ambayo kwamba haikupitia kwa Mtume Muhammad. Sasa wewe ukijifanya pengine sijui una role model wako kwa tabia anazokufurahisha, basi ujue kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefika. Angalia hivi sasa wewe ukienda medical wapima magonjwa aina yote, lakini tuchukue majina yenye hofu zaidi, wapima ukimwi. Hata korona upimaji wake hautishi. Kwa sababu gani? Ikiwa umepatikana na korona, quarantine ndio tiba yake.
Tena baada ya quarantine, sijui utukue limau, maji moto, uchemshe, ujifinike bindi bindi, itakutoka korona. Korona yenyewe mara nyingine yatoka yenyewe automatically, madaktari ndivyo wanavyotuambia. Sasa maradhi ambayo kwamba hatari mpaka sasa ya virus hakuna kama ukimwi. Sasa umekwenda kupima ukimwi wewe pale, ukiwa wangojea ile result, ima daktari waja au kwenye kile kitupa ambacho kwamba wamwaga damu yako, kisha ushaambiwa zikitoka laini mbili wewe ndio una ukimwi, ikitoka laini moja wewe huna ukimwi. Ile hofu utakayokuwa nayo ni ajabu. Na kutoka maradhi ya ukimwi yaanze, serikali kupima ni bure. Kuna watu mpaka leo hawajapima, yuogopa. Na mtu yuko clean kabisa, hajazini, pengine ajua wazi sijapata contaminated na chochote, lakini mwambie kapime, atafikiria mara 4, 5, 6 mpaka kwenda kupima ukimwi. Kupima TB jamaa kwamba ni kawaida, kupima mafua kuna neno, kupima malaria utakwenda mwenyewe, nipime malaria. Jamaa ataingia laboratory atukue damu yako akupime malaria, lakini kwenda mwenyewe na aenda kupima ukimwi. Au mwanamke wataka kumwoa, mwambie nataka tupime ukimwi, ndo aingia mitini. Si kwamba ni mgonjwa, ile hofu mtu waona mkiwa na maradhi ya HIV positive, utamu wa dunia wote umekutoka. Huna raha ya kuoa, huna raha ya kuolewa, huna raha ya kujamiana na mtu, huna raha ya hata kwenda kwa kinyozi wewe, lakini utajificha. Mfano huu wa medical ninauleta ni kwenye hadithi ya Mtume inaolingana na haya maneno. Hakuna steji hatari kwetu sisi binadamu kama steji ya kufika wakati wa mizani, twapimwa amali zetu. Kila mtu ana mema yake na faili yako umeishika, sasa zapimwa amali zako siku ya Kiyama. Hapo ndio wakati mgumu sana kwa binadamu. Hata kaburini si hatari, hata kaburini hakuna hofu kama wakati wa mizani. Waweza kaburini wewe ukaenda na rekodi mbaya, lakini kwenye mizani ukafaulu, waweza. Lakini ukishakufeli kwenye mizani hakuna tena isipokuwa wewe ni aidha uingie peponi au uingie motoni. Lakini huku kwenye kaburi kunao njia nyingine, baada ya kutoka pengine ukasamehewa. Mizani ni mambo mawili, ima mizani yako iwe nzito kwa amali na vitendo ulivyovifanya, au iwe nyepesi ndio iwe sababu ya kuingia motoni. Mwenyezi Mungu asitujalie mizani yetu iwe nyepesi kwa vitendo vyetu tunavyovifanya. Lakini wakati ule amali zetu zinazopimwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnul khuluq. Mizani ile tunaopimwa si mizani za dukani jamaa, za kupima sukari hizi, si mizani za kupima kilo zako ujujua ni kilo ngapi. Ni mizani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu asema mizani yenyewe ukubwa wake ni kama Earth planet, ni kama planet nzima, sayari moja nzima ndio mfano wa mizani. Mizani si hizi za tamata, ni mizani iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Basi Mtume asema hiyo mizani, ukitaka wewe amali zako ziwe successful pale kwenye mizani, fa amma man khaffat mawazinuhu, na kule kwengine asema wa amma man thaqulat mawazinuhu, ile mizani kuwa nzito, Mtume asema ni tabia nzuri tu. Kisha huku hadithi ya kwanza Mtume asema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, tabia nzuri zake yeye Mtume Muhammad, na ndiye alikuja nazo tabia nzuri. Uislamu ni utabia tu, hakuna kitu chengine.
Baada ya kuswali ni tabia nzuri. Baada ya kuwa na tabia nzuri ni kuswali. Tabia nzuri ndiyo motherboard ya Uislamu. Huna tabia nzuri, huna Uislamu. Hilo ndio ujue. Huna tabia nzuri wewe, basi wewe uko out of Islam. Na ukiwa na tabia nzuri, basi ujue wewe uko in ndani ya Uislamu wewe. Na haya ni mambo ambayo kwamba sisi tumeyatupa, tumeyadharau, twaona ni jambo halina lolote. Swala utakazoswali ukawa waswali swala tano usiku na mchana, tabia zikiwa mbaya, mizani yako itaanguka tu. Na tabia ikiwa juu, swala haikukubalika, itakava swala ile, tabia itakava kwenye swala. Lakini tabia ikiwa ina viraka, huwezi kabisa kushona kiraka cha tabia. Suruale ikipasuka utaishona, utaibambanya na utatembea nayo. Lakini kwenye tabia, wakati ukifanywa hisabu na Allah, ikiwa tabia ni mbaya, swala haikusaidii, birrul walidaini haikusaidii, saumu haikusaidii. Na angalia, mtu aweza kwenda hija, ama mtu akwambia miaka 10 sijakosa hija hata moja, lakini tabia ikiwa ni mbaya, huyo zero work. Mtu akwambia mimi naswali swala tano, lakini tabia ikiwa ni mbaya, zero work, swala yako unaiswali. Hakuna kitendo kitakachoweza kukava amali zote isipokuwa ni tabia nzuri. Na ndio Mtume akasema tabia nzuri ziko kwake, ametumilizwa nazo zile tabia, ametumwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuzuie hapa kwa Mtume na tabia nzuri, tutakuja baadaye tumalizie kipande cha mwisho katika mwisho wetu wa khutba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani alikuwa na formation moja, na mitume wote walikuwa na formation kama hii: wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia Makureishi, na huu ndio msimamo wa Waislamu na Uislamu msimamo wake uko namna hii, wattaba'tu millata abai Ibrahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijigamba tena akisema kwamba yeye Mtume Muhammad na Waislamu ni wale wanaofuata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, mila ya Nabii Ishaq alayhi salam, mila ya Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Katika mila ya Nabii Ibrahim hakuna shirki tena, min shay'i, hakuna kitu kinachopeleka mtu kwenye shirki ndani ya mila ya Mtume, ndani ya mila ya Nabii Ismail, ndani ya mila ya Nabii Ishaq, ndani ya mila ya Nabii Ibrahim, ndani ya mila ya Nabii Allah Yaqub. Hakuna chembe chembe inampeleka mtu kwenye shirki. Hii ndio mila yetu tuliotiwa sisi. Ni maana kitu chochote kinachotupeleka kwenye shirki, hiyo si mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni jukumu letu kuchunguza kila kitendo kinachotufanya sisi kutupeleka kwenye shirki. Hii ndio kazi yetu. Twaishi katika century tofauti tofauti. Yale yaliyofanyika miaka 20 iliyopita siyo yatakayofanyika miaka 30 itakayokuja. 2010 yanayotokea sasa siyo yatakayotokea 2050. Ni haya haya, lakini style ni tofauti. Mila ni tradition, mila ni culture, mila ni tamaduni. Ukisema mila ni Kiarabu na mila ukitafsiri Kiswahili ni Kiarabu, bado hujatafsiri tamaduni, culture. Uislamu na culture yake inayotoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na kwa nini haikutoka kwa Nabii Nuh alayhi salam?
Hili ni swala lingine, mada nyingine na wakati mwingine, lakini tumeanza kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, very shortcut, rahisi sana, kwa Nabii Ibrahim mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliopokea mpaka ikatufikia sisi. Mila zetu ni gani? Mila yetu sisi ni kuwa na haya, ile shyness ndio mila ya Mtume, ndio mila ya masahaba, ndio mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndipo sa Mtume akasema alhayau minal iman. Wewe ukiwa na tabia haya itakupeleka moja kwa moja utakuwa na imani, na ukikosa haya huna imani. Turudi kule kule kwenye tabia nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia nzuri ni kuwa na haya, lakini haya hizi je, tunazo? Tutakuja kwenye mada yake muhimu katika kipande nukta chache au fupi tutakaoizungumzia. Mila yetu sisi Waislamu ni kuwa na tabia ya kushukuru. Mila yetu sisi Waislamu ni kuwa na tawadhu. Mila yetu sisi Waislamu ni kuwa na mahaba. Mila yetu sisi ya Waislamu ni kuwa positive. Hizi ndio mila ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuatia, lakini in general ni tabia nzuri, husnul khuluq. Tabia nzuri zote zimetoka kwenye hizi. Ukiambia tabia nzuri, kwanza jipime, unayo haya wewe? Je, mkeo anayo haya? Maswahaba au wake za Mtume walikuwa wakimsifu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye tendo la kujamiana, Mtume pia yuwasikia haya. Kwenye hadithi soma, kwenye hadithi utaona, uangalie Saidina Uthman haya alionayo mpaka mwisho hawezi kushika mswahafu au kurasa yenye Qurani kwa mkono kushoto. Haya yake inampelekea kiasi hiki. Imam Malik haya aliokuwa nayo hawezi kumswalia Mtume bila udhu, hawezi kuzungumza hadithi ya Mtume ikiwa hana udhu. Watu hawa ndio walikuwa wamejipamba na haya, ndio utapata imani na utapata tabia nzuri. Na huku kwetu utaona vitu vya kiajabu ajabu. Wewe haya utaiona ile haya, mwanamke ana zaidi kiumaumbile kuliko mwanamume biologically. Mwanamke ana haya zaidi ya mwanamume, mbali na kutolea hadithi ya Mtume inayothibitisha, lakini biologically mwanamke ana haya zaidi kuliko mwanamume naturally. Lakini hivi sasa ilivyo, wewe ushawahi kuangaliwa na mwanamke mpaka wewe mwanamume wainamisha kichwa chini? Mwanamke ankuangalia mpaka waona haya wewe. Haya ndio maisha tunaoishi. Hakuna haya, hakuna tawadhu, hakuna positive, hakuna kushukuru, hakuna mahaba. Hizi ndio mila zimetondolewa kwetu sisi. Mtume asema tukazane na mila zake zinaotoka moja kwa moja zinazotupeleka peponi. Mila ziko wapi hizi? Nitakuja na nitakupa sababu, lakini hapa nimekufikisha tu kwamba kuonesha mila. Ukitajua mila za Nabii Ibrahim ni mila gani za Nabii Ibrahim alayhi salam, ni mila gani za Nabii Ishaq? Ndio mila kama hizi Mtume ametuachia tuwe na tabia nzuri. Ikiwa wewe huna tabia nzuri, huna Uislamu. Yani haya ni maneno na mahaba Mtume anaotupenda. Using'ang'ane kuwa waswali, watu wa sadaka, wajenga misikiti, usifanye kazi ya bure. Hakuna hata mtu mmoja anayeamka aenda kazini kisha yuajua wazi mwisho wa mwezi sipati mshahara. Hakuna. Jamaa ameinuka ajua nitapata mshahara mwisho. Wewe waje kuswali na hujui kama utakubaliwa ama haikubaliwi. Mtume akwambia sallallahu alaihi wasallam, maadamu huna tabia nzuri, wa wasting time tu wewe, kazana kwenye tabia nzuri. Lakini tabia kweli ziko tena, iko ile ihtiram watoto wanaonea baba yao, ziko zile ihtiram za mke kumwonea mume wake, ziko zile ihtiramu wazee kuwaonea watoto wao. Hakuna tena.
Zimepondwa pondwa, au tumeondolewa. Hizi ndio software za kukufanya wewe uwe Muislamu. Huna haya, huna imani, huna tawadhu, huna ikhlas, huna shukri, huna ibada, kuendelea mpaka kwa mwisho. Wewe utamfanyia mema mtu miaka yote, siku moja ukateleza by mistake, si kusudi, by mistake, jamaa hana haja nayo tena. Kwa sababu gani? Imedhihiri zile tabia zake mbovu, akutukane tu. Hakuna Uislamu maadamu hatuna tabia, Uislamu hakuna. Sasa tukazanini kwenye zile tabia za Mtume alizokuwa nazo sallallahu alaihi wasallam. Angalia, tukitoka wattaba'tu millata abai Ibrahim, kisha Mwenyezi Mungu huku akatuambia tena walan tardha anka alyahud wala naswara hatta tattabi'a millatahum. Na Mayahudi na Christians wana mila zao, sishakutajia mila zetu Waislamu, na Mayahudi wana mila zao. Hakuna Myahudi aweza akasupport mila za Uislamu, huwa wako automatically au ni khida wanaoifanya, lakini zile tabia za kikweli ziko kwenye Uislamu. Sasa mtu amecopy paste tu, ndio pale tukaambia alhikmatu dhalatul mu'min. Ukimwona non muslim Christian ana promise yako wewe, ile promise ichukue, mpokonye, yeye amekupokonya wewe yule. Hikma, wisdom ni kitu kilichowapotea Waislamu. Ukimwona mwingine anacho, mpokonye, mwambie changu hiki. Yeye akiwa atakuja saa 3 kamili, wewe uje saa 2 kasorobo, 3 kasorobo. Wameonesha hii yetu sisi, si yenu nyinyi. Sasa Jews kuridhika kwao na kulala kwa salama ni kuona Waislamu wamefanya zile mila zao, tumewata mila zetu tulizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukafuata mila zao. Hapo ndo wameridhika, wako watalala na raha. Na hizi mila jamaa ni kitu kimoja hatari sana. Hizi mila wanazozipanga hawa, kwa lugha nyingine fitna wanazozipanga hawa ni very sensitive, ambazo kwamba zatakiwa zizungumziwe day to day life, ndani ya maisha yetu siku kwa siku. Kwa janini? Wajua mara nyingine wewe ikiwa ni mtu wa movie wa kuangalia zile episode, wauliza ishatoka latest hiyo, na tunatakiwa tuulizane fitna gani inaokuja kwetu sisi Waislamu. Kama unavyoangalia movies, kuna Diamond ametoa nyimbo mpya, imetoka, nenda kwenye YouTube. Jamaa yuko moto moto, yangojea music mpya iliyotolewa na Mbosso. Jamaa yuko moto moto, nyimbo gani mpya imetoka? Twatakiwa tuulize kama maswahaba wakija majumbani mwao, wake zao wakiwauliza, je, kuna sunna yote imetoka kwa Mtume? Kuna hadithi yoyote imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio tunatakiwa sisi tuwe tuangalie ulimwengu, fitna gani inayokuja latest, tujipange nayo. Sisi twavamiwa, tumekosa akhlaq, tumekosa tawadhu, tumekosa shukri, tumekosa in general mahaba, tumekuwa hatuna tena. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikaa na maswahaba zake, aliyesema ma min nabiyin, sikize hadithi, ma min nabiyin, hakuna mtume aliyekuja kabla yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa andhara ummatahu, isipokuwa amewatahadharisha umma wake. Kila mtume aliyekuja nyuma ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, asema kila mtume alikuwa kikaa kikao na watu wake na nation zake, akiwaeleza kwamba kuna al-a'warul kadhab yuaja, Dajalu, one eye, one eye liar, al-a'warul kadhab. Hakuna mtume isipokuwa amekaa na watu wake. Wako mashekhe, si mashekhe ni warathatul anbiyai, ndio walorithi walo inherit kutoka kwa mtume zile dawa. Je, twazungumza yale mikakati ya Dajjal anayoyapanga? Mtume asema al-a'warul kadhab. Kisha mtume huku akatupa picha nyingine mpya, ni kama puzzle.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama puzzle, lakini ikiwa una akili wewe utayajua, ikiwa una wisdom utayajua. Kwa sababu gani? Utachukua namba 2, utaitukula na namba 3, utaigawanya, uilete, ukiziconnect zile hadithi, wewe uko safe. Mtume huku kwenye hadithi nyingine atuambie kwamba as-sidq yahdi ila albirri, ukweli siku zote unampelekea mtu kwenye wema, kinyume na maisha sasa. Maisha sasa, ukiwa mkweli wewe ndio mwandazimu, ukiwa mkweli wewe ndio chizi, ikiwa mkweli wewe ndio mtawi, ikiwa mkweli wewe ndio mkorofi. Mtu mkweli akubaliki. Maisha sasa, ukiwa mkweli wewe ndio utatolewa kabisa. Huyu hafai kukaa kwenye meza yetu, mkweli sana, lazima uwe mrongo mrongo. Hata kibiashara, biashara ukiwa mkweli hukubaliki. Hakuna business inayokubalika kwa biashara. Waulize wanaofanya kazi banki wote, Islamic Bank wenyewe wasema, waambie ile Islamic Bank waonaje, atakwambia hii fresh, hii ndio inakubaliwa. Akitoka atakwambia ile ni haramu. Mbona ulipokuwa kule unatuambia tutukue mkopo sawa, antoka kwamba ni haramu. Sasa kuna urongo urongo ndio tumepanga. Nguo umeinunua Isili Nairobi au Marikiti Mombasa, lakini mwambie atoka Dubai. Basi jamani, ndio utakwenda biashara yako, danganya danganya wenye akwambia. Sasa mkweli mkweli, bwana waonaje biashara hii? Nimenunua hapa Mombasa. Ndio jamaa arudi tena mahali Mombasa, wewe mdanganye tu ndio utapata, lakini sio ule Uislamu tukua basi. Na ukiona haya basi mwambie tu. Lakini zile biashara za kirongorongo, made in China, simu ni Apple, assemble wataambiwa ni kwengine, made in kwengine, urongorongo tu, kudanganyana tu. Hizi ndi vitu vya urongorongo, yale maisha yetu yaje kiurongorongo. 12 waambiwa ni saa 6, na wewe wakubali saa 6. Wajua ni urongo, lakini wakubali, ndio maisha. Al-awarul kadhab, hii ndio system. Hamza Yusuf alipokuwa akizungumza al-awarul kadhab, Mungu amuhifadhi, asema kwamba Dajjal usimgoje yule anayezaliwa. Dajjal ni system, mikakati na mipango ndio tupigana nayo. Hupigani na Dajjali wa macho yule mwenye mmoja alituambia Mtume yule atane naye yule, lakini system, we are fighting with system. System ndio hii 6 waona wazi tena. Mtoto wako amwambia baba nifundishe kuangalia saa 6, hii utamwambia hii ndio saa 12. Aionazi siku 12, lakini wamlazimisha hii ndio 12. Mtoto akwambia siku ya pili, baba hii 6, hii ndio 12. Lakini tumehadaiwa sisi na tunkubali, tuko ndani ya system. Wenyewe kwamba sunrise sunset, sun never rise, sun never set. Waambia kuna sunrise na sunset. Lini sun lili rise? Hai rise sun. Lakini mwambie mtu atakwambia no no no. Wengine wajua washapotea maboya ukitaja sunrise sunset. Ndio hali ya kimaisha haya. Lakini sunrise, jua siku zote liko pale pale, ardhi ndio ina rotate. Sasa hakuna sunrise, ni earth rise earth set. Lakini ukisema earth rise earth set, jamaa kwamba hukusoma ustadhi. Ndio sawa sema sunrise. Sunrise never set. Laga ustadhi wewe vipi bwana? Tunadanganyika na tuko kwenye system ya al-awar. Hii system ndio inatufanya sisi siku zote urongo unatupeleka sisi motoni, na siku zote ukweli unapeleka watu mpeponi. Na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwenye mfano anaotupatia kwenye Qur'anul Karim pale anatupakataza, Mwenyezi Mungu anatupakataza wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, tusiwaoe wanawake Christians. Haifai kuoa mwanamke Christians. Na usiniambie na ahlul kitab, Usidanganye ukaona mwanamke amevaa jinzi imembana miniskati na bra umeiona ukampenda, si Muislamu, watafuta kipengee ati na ahlul kitab. Hakuna ahlul kitab. Christians ni mushrikini. Kwani ushirikina ni upi? Si ni kusema kwamba Mungu ni mwana, ana mwana? Kuna zaidi hapo? Lakini kuna mtu kutoka kipengee pengee kwamba unajua ahlul kitab wako kwamba Christian, Christian wenyewe wasema ni Christians, wamejitoa kwenye ahlul kitab. Wewe una lazima wata kwenye ahlul kitab, lakini ni zile hoja, wewe una lazima umuoe yule mwanamke, muoe. Lakini Mtume akwambia, ama kwenye aya tunaambiwa ulaika yad'una ila nar, mwanamke Mkristo ukimwoa atakupeleka 100% kwenye moto.
Mtume alikuwa yupinga system, au Mwenyezi Mungu kwenye haya apinga system. Watana na Dajjal, ile system ndio mbaya. Sasa hii system iliyokuja kututoa haya, imekuwa watu hawana haya tena. System mbaya. Tumejistukia sote, hatuna tabia nzuri, sote negative. Oya, ukija hapa tu aniona mimi negative. Ah, ustadhi anilipwa kidogo basi. Jamaa atakafanya bidii gani ya kujitangaza? Ah, ustadhi ana posho huyu. Ah, ustadhi. Kwa nini we negative wewe? Si umwatie mwenyewe. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Umoja katika umuro wa binadamu na Uislamu ni jambo halikuhusu, atana naye. Ah, duka lake sijui watakia nini wewe, duka si funguo lako. Lakini kule kujitia maradhi ya uhasidi ni kule kushughulika na watu, kila mtu afate yake. Wakati wa sulhu ndo pale imekujia, ndo utajibu. Sasa mila tumetolewa zile mila, hatuna tena kushukuru. Watoto hawashukuru wazazi wao, wazazi hawashukuru wake zao, wake hawashukuru waume zao. Tumekuwa mbange mbange, mambo yameharibika, na ndio hii hali tuliokuweko sasa. Angalia system iliyokuja walipotuletea ukimwi, isikize lugha yangu, walipotuletea ukimwi walituambia hakuna dawa, kisha baadaye wakatuata tukafa, kisha baadaye wakatuletea RV, dawa nyingine zikaja kula, haziondoi virusi wakwambia, lakini vinapunguza makali. System nakwambia, Dajjal ni system al-a'waru al-kadhab. Kila kisystem cha urongorongo ujue hapo ndo kuna Dajjal. Na siku hizi hakuna system, ni wenyewe haogopi tena. System ni science tu. Jumba litajengwa, litachorwa jito moja pale, akwambia hapa ndo kwenyewe hapa. Ile system ni yenyewe waambiwa wewe. Na pale wewe ukivaa wenyewe untia kofia na kanzu, jamaa akwambia birri ndio hii kanzu. Akwambia kanzu mvazi la Kiarabu. Huyo Mwarabu si ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna watu hata kuvaa kanzu basi akwambia vazi kanzu la Kiarabu ni la mtu la Waarabu. Huyo Mwarabu ndio Mtume Muhammad, Sayyidul Arab, mbora katika Waarabu, lakini kwa huitaki wewe sasa hiyo. Lakini angekuwa mvaa Myahudi, oh mashallah. Kuosha mikono tumeambiwa tutakufa, kila mtu asema mashallah, tuosheni mikono. Lakini Mtume asema osha mikono mpaka kutoka usingizini. Ukitoka usingizini, kitu cha kwanza kabla kuosha uso ni waosha mikono yako. Watana na kuosha mikono barabarani bwana. Sisi tumeanzishwa kwenye kusingizi wetu na Mtume Muhammad, lakini kwa kuwa ntema Mtume, mila hii hatuitaki mpaka aseme John Kennedy, aseme nani Katana Kazungu, aseme nani Johnson William. Oh mashallah, hawa wamesoma jamaa, leo elimu yao hawa, na inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuioni sisi, tuiona kama takataka tu. Astaghfirullah. Hizi ndio hali jamaa, mila zapinduliwa. Tuamkeni zile mila, tuzirudisheni mila kama hizi. Sasa ukimwi walipotuletea, kisha wakatuletea solution ni condoms. Condoms bure, zile condoms bure twapewa. Si urongo huu? Ndio mmoja katika filosofa asema ajabu katika urongo wa ukimwi, wanawake waingia kwenye damu haidhi kila mwezi mara moja, kila mwezi, wengine mara mbili, wengine mara tatu. Badala zile ziwe bure, zile zauzwa, zile za lazima zauzwa. Huku kwenda kuzini, maambiwa usitaki kuzini ustadhi? Ah, nataka kuzini, tukua kondom. Yaani usiogope wewe, dogo kondom. Huku wanawake wasafa hawana hata pads, serikali haiwezi kutoa hata bure pads, ni watu wafadhili wajitolee. Lakini huku kwenye condoms utaletwa condoms mpaka nyumbani bure. Sipitali ukienda kusema condoms utapewa bure. Sipitali yoyote naenda nakwambia wataka condoms bure, na daktari atakwambia bwana ustad, hakwambia usizini. Walikuwa sawa United Nations watangaze tu, WHO walikuwa sema tu zina haifai, lakini itafanana na Uislamu hii. Sasa fanyeni condom. Hii ndio al-a'waru system. Haya wametuletea COVID-19. COVID-19 inkuja, iangalie ile system yake, usiangalie ile magonjwa yake, system yake. System imekwenda imekwenda imekwenda, vijana under 13 years wasiingie msikitini.
Wazee 58 years kwenda juu wasiingie msikitini, wende wapi? Hawa watoto wende wapi? Haya, madrasa zenu hazifai, system. Haya, tufanye nini? Zitieni skuli. Haya, tena tupeane jina integration system. Tuntukua madrasa tuntia skuli, zishaingia skuli zimfungwa, madrasa ishafungika. Hatujijui yani, tunsimama maustadhi hawajui ende huku, haturudi tuje nyuma, tunkaa gari halendi reverse halendi mbele. Tena jana Magoha azungumza sema huenda hata January skuli isifunguliwe. Skuli hatuna haja nayo sisi. Sisi tuna haja na dini na watoto wetu. Tushaipeleka skuli kule, huku tumvunda kule hatuko, huku hatuko. System ndio yenye maneno hii, ndio al-a'warul kadhab. Jamaa, tujifunzeni haya mambo, tuelezane, tuwaeleze watoto wetu fitna hizi zinazotembea, ndio tuweze kujiokoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.